Unapoelewa Mungu ameweka nini kwa ajili yako, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufahamu, Mungu anataka uelewe kwamba kufikia kilele cha wito wako ni mchakato. Kufikia kilele cha kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni mchakato. Na mchakato huu unaweza kufananishwa na marathon, na riadha ama mchezo wa basket. Na niwaambie ukweli, watu wowote wanaoweza kufanikiwa kirahisi wanaweza kuanguka kirahisi. Lakini wale wanaopata struggling, wanaopata usumbufu kutoka, wanaohaso kutoka, wanaoshindwa mara nyingi kutoka, wanajengaga misuli ya nidhamu. Hata kwenye wito ambao Mungu amekuita. Yeremia akuona wito ni rahisi. Mungu anamwambia Yeremia, sikiliza Yeremia, wewe kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nalikujua. Nilikuwa najua tabia zako, nilikuwa najua mwelekeo wako, nilikuwa najua moyo wako, nilikuwa najua ukorofi wako, nilikuwa najua kila kitu kuhusu wewe, lakini hivyo vitu vyote nilipokuwa navijua havijanizuia kukuita. Nataka nizungumze hivi, usiruhusu makosa yako ya nyuma yaharibu future yako. Isaya 43 mstari wa 18.
Isaya 13.
43 mstari wa 18.
43 mstari wa 18. Biblia inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Biblia inasema, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani,
wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tulia hapo. Moja ya silaha kubwa sana ya shetani anayoitumia ni kutufanya tuwaze past kila siku, tuwaze mambo yaliyopita kila siku. Usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo ya zamani. Na niwaambie ukweli, hakuna kitu kinaweza kuwa destiny yetu kirahisi kama kubaki tukiwaza makosa yetu ya zamani. Kisaikolojia, unavyowaza sana mambo yaliyopita yanaua uwezo wako wa kujiamini, yanaua hamu yako ya kuendelea. Paulo alikuwa anajua hii siri ya kwamba ninayasahau yaliyopita, ujinga wote uliopita nilishatubu, nilishajisamehe, siyapi hayo mawazo tena kuya sehemu kwenye ufahamu wangu. Na mtu anaweza akaishi jana, na mtu anaweza akaishi juzi. Jambo la pili, Paulo anasema hivi, bali nafanya jambo hili na yasahau yaliyopita, najitahidi kwa yaliyo mbele. Kitu pekee unaweza kubadilisha ni kesho yako.